Na mtazamaji, na sasa kwenye masuala ya afya ni kuwa kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humo nchini kinazidi kupungua baada ya visa vichache vya korona kunakiliwa. Visa 394 vipya vya maambukizi vilithibitishwa leo huku wagonjwa 10 zaidi wakiaga dunia. Takwimu za hizi zinajiri zikiwa zimesalia wiki 3 tu kabla ya shule kufunguliwa humo nchini.
Wizara ya Afya imethibitisha kuwa sampuli 5752 zilipimwa katika muda wa saa 24 zilizopita, ambapo watu 394 zaidi waligunduliwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa kiwango cha maambukizi kimeshuka hadi asilimia 6.8. Wizara ya Afya pia imeripoti kuwa idadi ya wagonjwa wanaopona virusi vya korona imeongezeka kufika watu 74,403 baada ya wagonjwa 421 zaidi kupona. Wagonjwa 303 walikuwa wakiuguzwa nyumbani, ilhali 121 walikuwa kwenye vituo kadhaa vya matibabu. Jumla ya wagonjwa 810 wamelazwa hospitalini, ambapo 46 wako kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi, ilhali wengine 11 wanapokea matibabu maalum. Wagonjwa wengine 10 wameaga dunia na kufikisha 1172 idadi ya wagonjwa waliofariki humu nchini. Takwimu hizo mpya zinadokeza kupungua kwa kiwango cha maambukizi zikiwa zimesalia siku 19 kabla ya shule kufunguliwa mwezi Januari mwakani. Hata hivyo, udumishaji wa kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19 katika taasisi za elimu ni changamoto kuu. Ni miezi kadhaa tangu baadhi ya wanafunzi warejee shuleni, lakini mambo si lele mama. Wanafunzi 17 katika shule ya upili ya Nguumo, kaunti ya Makueni, wamethibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19, na sasa serikali ya kaunti ya Makueni imesema wanafunzi wote, walimu na wafanyikazi kwenye shule hiyo wanapimwa.
Mwanafunzi mmoja juma lililopita aliweza kupatikana na zile symptoms na akapimwa na kupatikana ako na huo ugonjwa, na jinsi vile tulivyofanya contact tracing tumeweza kupata wanafunzi zaidi 16 ambao wametest positive.
Hata hivyo, serikali imedumisha kuwa mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha shule zitarejelea masomo ifikapo mwezi Januari mwakani.
The provision of desks in schools to be able to achieve an element or degree of social distancing. So that program is going on very well, and the government is full control of that program. But there must be hand washing stations in every school. That is something that the government will not be able to compromise on.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.